Mimi natoa amri, mabinti lazima wapelekwe MKOLENI.
Hapatoki mabinti.
Lazima mabinti wapelekwe MKOLENI. Hawatoki hao mabinti. Nimeshamaliza. Toeni mabinti ndani wapelekwe MKOLENI. Toa mabinti nje na wapelekwe MKOLENI.
Ni bora nikuue, ni bora nikuue kuliko mabinti wakaenda MKOLENI. Ni bora nikuue, ni bora nikuue, ni bora nikuue.
MKOLENI, uko MKOLENI.
We ni nani?
Haupaswi kunijua kwa sasa, lakini kikubwa ni kwamba nimekusaidia. Kuna watu wanakufuatilia.
Dunia ina mengi, usiseme umemaliza. Dunia ina maajabu yake, tena mengi ya kuumiza.
Kucha.
Uko MKOLENI, MKOLENI, uko MKOLENI, kuna siri imejificha. Uko MKOLENI, MKOLENI, uko MKOLENI, kuna siri imejificha.
Hivi kwa nini tunalumbana kila kukicha? Na kwa nini haupendi kunisikiliza?
Hapana, mimi ni mtiifu sana kwako, hata wewe unajua, na sina shaka kuhusu hilo.
Sasa kwa nini uliamua kunipinga tena kwa ukali juu ya wafungwa?
Hapana kaka, wewe hujui, kuna siri nzito, kuna siri nzito ambayo wewe huifahamu kaka. Nipo tayari kivyovyote, lakini sio hawa mabinti wakapelekwa MKOLENI.
Sasa upo tayari kufanya nini ili kuipinga kauli ya kiongozi?
Uko MKOLENI, MKOLENI, uko MKOLENI.
Nisamehe sana, nisamehe sana kaka. Nipo tayari kufa, lakini sio hawa mabinti wapelekwe MKOLENI. Nisamehe sana.
Dunia ina mengi, usiseme umemaliza. Dunia ina maajabu
Lakini mbona kama kuna maajabu yanayoendelea?
Maajabu gani tena?
yake, tena mengi ya kuumiza.
Hivi Mboza amewezaje kutoka mule ndani wakati walinzi walisikia sauti yake?
Mimi sina uhakika, lakini mbona Mboza ni bikra? Huyo mtoto amemzaa vipi?
We mtetee tu mkosefu, walinzi wakikusikia watakuua.
Mimi wala sijali, kama kufa nimeshakufa nusu.
Dada, hapo umefikaje?
Usiwe na wasiwasi wala hofu. Pole kakaangu.
Asante. Vipi? Mbona uko mwenyewe? Mtoto wako yuko wapi? Au ameuawa tayari?
Mtoto yupo, tena yuko salama kabisa kakaangu. Kuna mtu ametusaidia.
Mtu? Mtu huyo ni nani? Na siku hiyo ilikuwaje? Ilikuwaje umetoka ndani mpaka wakaingia wakakukosa?
Kaka, mimi niko salama kabisa na mtoto. Unahitaji kujua usalama wako.
Mimi nashukuru. Naendelea vizuri. Ila hofu yangu ilikuwa ni wewe. Kama uko salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe unaongea na nani huko?
Hapana. Siongee na mtu mimi.
Ongei na mtu?
Ndio.
Kucha. Kucha.
Hivi kaka, wewe unadhani hao mabinti wanakwenda kufanya nini huko MKOLENI? Maana sielewi kabisa. Niambie kaka.
Mimi sifahamu. Kutakuwa kuna siri nzito sana huko MKOLENI.
Hapana. Siri? Ni siri gani hiyo? Na mbona mimi sifahamu? Niambie ukweli kaka, kuna siri gani?
Mpaka nadiriki mlinzi mwenzetu yuko radhi yeye auawe, lakini kuliko mabinti kwenda huko MKOLENI.
Mimi nadhani kuna mahusiano yanayoendelea kati ya wale mabinti.
Mahusiano? Mahusiano gani? Mbona mimi sioni kinachoendelea? Aha. Hata mimi nilitambua hilo. Itabidi twende huko huko.
Sawa.
Sioni mbele, sioni nyuma, sioni mwanga mimi na dunia inasukuma. Dunia ina mengi, usiseme umemaliza.
Tulia hapo hapo. Tupe mtoto ama tukuue. Toa mtoto.
We, tupe mtoto.
Usiniue.
Toa mtoto.
Usimuue mwanangu.
Toa mtoto.
Sitokutupa ndugu yangu, nitapambana kwa nguvu zangu. Wewe ndiye damu yangu nilopewa na Rabbana. Hata nikifa, chukua damu yangu na umpe mpwa wangu aje aone kifo changu.
Mama, kwa nini humu ndani mnapenda kugombana na baba? Alafu mama, kwa nini hutaki mimi niende MKOLENI?
Mimi hata nikifa.
Mwanangu, dunia ina siri kubwa sana. Ikiwa mimi ndo mama yako, nimeshakataa wewe kwenda MKOLENI. MKOLENI hutoenda.
Lakini mama, mbona mabinti wengi humu kijijini wameenda MKOLENI, walivyorudi mbona wameolewa? Wameolewa na wanaume na walinzi wakubwa tu hapa kijijini. Ila mimi tu nataka mama niende MKOLENI.
Binti yangu, hata Samaki ndani ya maji anatamani kupiga kelele, ila tu anapoachama mdomo wake maji yanaingia. Sitoruhusu wewe uende Mkoleni hata kidogo.
Ila mama, mimi nataka kwenda Mkoleni.
Nimesema hautoenda Mkoleni. Nitumie lugha gani unielewe? Hebu jaribu kunielewa mimi kama mama yako. Sawa?
Mkoleni, uko Mkoleni, kuna siri imejificha.
Nimeshatamka. Mkoleni hutaenda. Nimeshamaliza. Nenda kaendelea shughuli zako.
Hapana mama.
Kapike, mimi njaa inaniuma. Nenda jikoni.
Ya vile mbona pigana kelele na mtoto?
Karibu kwanza ukae.
Ha. Shida sasa ushapiga kelele na mtoto. Au ndo bado na zile mambo ya kishirikina shirikina?
Ni binti yako kuhusu kwenda Mkoleni.
Yaani katika jambo ambalo umezungumza, hilo jambo la Mkoleni. Nimetoka huko juu, nimekutana mabinti wengi wanapelekwa Mkoleni. Sasa kinachozuia mtoto wetu yeye asiende kule Mkoleni, ina maana una maana gani? Una nia gani? Au kuna mambo ya kishirikina ambayo unataka kuyafanya juu ya mtoto wetu?
Hakuna imani za kishirikina, ila binti yangu.
Ila mimi ni baba, wewe ni mama, huyu ni binti yetu. Ni lazima aende Mkoleni.
Bwana, sijui Mkoleni haendi. Nimeshasema binti yangu mimi hata kwenda Mkoleni.
Dunia ina mengi, usiseme umemaliza.
Kwani kinachozuia swala la mtoto kwenda Mkoleni ni kitu gani? Mbona mabinti wengine kwa wanapelekwa na wakirudi wanaolewa na wanaume zao?
Dunia ina maajabu yake, tena mengi ya kuumiza.
Yeye anachozuia ni kitu gani? Tatizo wanawake walivyo, wakishashika masuala ya kishirikina basi. Kwa hiyo umeona ndio cha maana hicho kuondoka, hatujafika mwafaka umeamua uondoke, si ndivyo?
Sioni mbele, sioni nyuma, sioni mwanga mimi, na dunia inasukuma. Dunia ina mengi, usiseme umemaliza. Dunia ina maajabu yake, tena mengi ya kuumiza. Uko Mkoleni, Mkoleni, uko Mkoleni, kuna siri imejificha.
Niko huku.
Uko Mkoleni, Mkoleni, uko Mkoleni, kuna siri imejificha.
Ucha. Ucha. Ndugu yangu, na mgogoro mkubwa sana katika familia yangu, hususan hili swala la Mkoleni.
Pole sana, ila wewe ni kiongozi wa familia. Sasa hiyo migogoro inatoka wapi?
Ni hivi, mwanangu anatakiwa aende Mkoleni, ila mama yake hayupo tayari.
Sitokutupa ndugu yangu, nitapambana kwa nguvu zangu. Wewe ndiye damu yangu nilopewa na Rabana. Hata nikifa, chukua damu yangu na umpe mpwa wangu, aje aone kifo changu. Mimi hata nikifa, chukua damu yangu na umpe mpwa wangu, aje aone kifo changu. Mimi hata nikifa, chukua damu yangu na umpe mpwa wangu, aje aone kifo changu.
Hivi mtaendelea kunitesa hivi mpaka lini?
Kaka bana, mimi nikajua jambo kubwa, kumbe hilo tu. Mtoto naye anasemaje?
Kuhusu mtoto, yupo tayari kwenda Mkoleni, Ila mama yake ndiyo kikwazo.
Sikia, haina shida. Kitu cha kufanya mueleweshe vizuri, alafu wewe ni kichwa cha familia, sawa?
Sawa, nitafanya hivyo, ila leo usisahau kuja kucheza bao mapema.
Sawa, nitajitahidi na nitafika kwa wakati pia. Sawa ndugu yangu.
Sawa. Basi mimi acha mimi nifanye hivyo.
Sawa,
Acha mimi.
karibu sana.
Asante.
Sitokutupa ndugu yangu, nitapambana kwa nguvu zangu. Wewe ndiye damu yangu nilopewa na Rabbana. Hata nikifa, chukua damu yangu na umpe mpwa wangu aje aone kifo changu.
Huna haja ya kuuliza, wewe subiri hukumu yako tu.
Mimi hata nikifa, chukua damu yangu na umpe mpwa wangu
Sio kama naogopa kuhukumiwa, ila mtabeba dhambi ya mtu ambaye hana hatia.
Sisi hilo hatujali.
aje aone kifo changu.
Kinachohitajika ni kufuata utaratibu na mila na desturi.
Mila gani ambazo zinavunja utu wa mtu?
Chukua damu yangu na umpe mpwa wangu. Sioni mbele, sioni nyuma, sioni mwanga mimi, na dunia inasukuma. Dunia ina mengi, usiseme umemaliza. Dunia ina maajabu yake, tena mengi ya kuumiza. Uko mkoleni, mkoleni, uko mkoleni, kuna siri imejificha. Uko mkoleni, mkoleni, uko mkoleni, kuna siri imejificha.
A E E A E E A E E A E E A E E A E E A E E A E E A E.
Usimwone analia, moyoni anaumia. Amebeba mengi sana yanofanya anaumia. Usimwone analia, moyoni anaumia. Amebeba mengi sana yanofanya anaumia.